Waliobakwa au kulawitiwa. Ofisi yetu inashughulika na hayo mambo. Lakini sasa hivi nadhani wanawake tumekuwa na mambo mengi. Haya ndiyo majibu tunayopata. Tukumbushane hilo. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni mjenzi, ni mama wa familia, ni mlinzi wa familia, ni msili wa mumewe na ni mlezi wa watoto. Sawa ukina mama, eh? Lakini sasa hivi tumekuwa tukihangaika, tukiongea kutokana na matatizo ambayo yapo kwenye jamii. Kuna ulawiti, kuna kubakwa, kuna kupigwa. Hayo yote tukubaliane, tukatae. Upande wangu ni jamii na sisi kina mama tumeamua hayo mambo yatokee. Kivipi? Mama tumesema tunaweza, si ndio? Na tumekubali na tumelipokea. Mama ni mfanyabiashara, ni mhangaikaji, anaenda asubuhi, anarudi jioni. Mama yule yule arudi nyumbani amuhudumie baba. Mama yule yule arudi nyumbani ahudumie mifugo. Mama yule yule arudi nyumbani afanye kilimo. Tutaweza? Tunaulizana, tutaweza? Sasa je, kama tumesema mama ndiye anayelinda familia, familia yako itakuwaje? Mumeo atakuwa mtu wa aina gani? Mtoto atakuwa mtu wa aina gani? Ndio maana leo tukiona kuna ubakaji tusishangae. Tukiona kuna ulawiti tusishangae. Ni kizazi ambacho tumetaka kukijenga sisi wenyewe. Tukihitaji nini? Usawa wa kijinsia. Najua kuna mama wengine hawatutaka kusikia kwa sababu kweli tumefaidika, tumeona maendeleo, lakini pia kuna singomaza ambaye yeye ndio baba, yeye ndio mama. Una muda upi wa kuweza kulinda familia yako? Yule aliyeolewa ana muda gani aliyotenga wa kulea watoto pamoja na mumewe? Hayo mambo ukifikiria, usije ukaja kulalamika kuhusu ulawiti wala ubakaji. Mama asubuhi unaenda dukani, mtoto anatoka Ngarenaro anaenda Bomani shule. Tumeamini bodaboda ndio wanaotulelea watoto wetu. Tumeamini ma house girl ndio wanaotulelea watoto wetu, na ndio maana kizazi cha sasa hivi tunakiita kizazi cha ma house girl. Kwa nini? Ndio muda wote wapo na nani? Na watoto. Lakini kama kweli tumeona tuna kazi, tuna biashara, tunatakiwa tutafute, tunatakiwa tuishi, tunatakiwa tupendeze, tumeweka mfumo upi wa kulea watoto? Inawezekana ukasema mume wangu kawa gubegube, lakini sio gubegube, ni mumeo, ndiye uliyemchagua, ndiye uliyempenda, na inawezekana kabadilika baada ya kuingia kwenye familia. Je, malezi yako wewe mama kwa mumeo yakoje? Malezi yako wewe mama kwa watoto wako yakoje? Umewahi kujifikiria kwa nini nyumba ya fulani mtoto wake amebakwa? Au unasema jamii imeharibika? Umewahi kuiwaza ile familia? Sasa tukienda mahakamani tunamkuta mheshimiwa hakimu anamuita afisa ustawi. Afisa ustawi, nataka taarifa za hii familia. Ukienda kuiuliza hii familia inaishije, baba na mama walitengana au baba na mama wapo, wanaenda shambani, wanawaacha watoto peke yao. Hakuna wa kumlinda mwenzie zaidi ya kupeana mapenzi na kuendelea tu kupeana umri ili wote muweze kuzeeka pamoja. Lakini wale watoto wanakuwa. Je, utaleta kizazi gani ndani ya familia yako? Ndio hawa tunaona kuna mashoga.
Kuna watoto walioharibiwa. Jamani, tunapokea watoto wengi ambao wamefanyiwa vitu vya ukatili. Huwezi kuamini, ukijiuliza hii familia ina mzazi, unaambiwa ina baba na mama. Imekuwaje? Hakuna majibu. Tulee familia. Umeshindwa, njoo kwa afisa ustawi pale, kuna tatizo, tuongee. Usitudharau. Hata sisi wenyewe kwenye familia tuna matatizo, sio kama hatuna, ila tunajua jinsi gani ya kuni.
Kelele ya kwanza kwa dada yetu Jackie.
Asanteni sana.
Kelele ya pili.